Nawakaribisheni sana Mtama, lakini pia karibuni Lindi kwa ninyi wageni ambao mmetoka nje hapa. Wanamichezo siku zote tunapokutana tunakuwa familia moja. Kwa hiyo mjisikie mpo nyumbani. Mliotoka Dar es Salaam muone kama mpo Dar es Salaam, mliotoka Songea pia muone kama mpo Songea. Sisi ni wenzenu, tushirikiane kwenye haya, lakini tukawe wajumbe na mabalozi wazuri kwenye kuisema na kuitangaza sensa ya watu na makazi ambayo inaenda kufanyika tarehe 23 mwezi Agosti. Lakini la pili sasa, umuhimu wa jambo letu la leo. Kwanza naomba niwashukuru sana sana waandaaji wa haya mashindano kwa fikra zao na ubunifu wao mkubwa walioonyesha kwenye kuisaidia serikali namna ya kuweza kufikisha ujumbe wa sensa ya watu na makazi. Hongereni sana. Lakini la pili, umuhimu wa sensa ya watu na makazi kwa taifa letu. Tunapofika muda wa kuhesabiwa, ni muda ambao kila mmoja anapaswa ashiriki ili kuisaidia serikali kujua na kutambua ina idadi ya watu kiasi gani, ili iweze kwenda kutengeneza mpango wa maendeleo kwa ajili ya taifa letu. Usipokuwa na idadi sawasawa ya watu wako, hauwezi kuwahudumia ipasavyo. Kwa hiyo ni vizuri sasa na sisi tukatoka na hii message na huu ujumbe tukawafikishia na wenzetu na wanamichezo wengine na jamii yote tunayoishi nayo kwamba umuhimu wa sensa ya watu na makazi unaenda kuirahisishia serikali kwenda kupanga mipango ya maendeleo, lakini pia kwenda kutoa huduma stahiki kulingana na idadi ya wakazi wanaokaa kwenye eneo hilo.